Ninamshukuru Mungu kwa sababu nasikia ndani mwangu, haleluya, ya kwamba kuna mtu mmoja atafanya jambo ambalo sio la kawaida.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kuna mtu atafanya jambo ambalo silo la kawaida.
Amen.
Na unapoenda kufanya jambo hilo lisilo la kawaida, Mungu naye anaenda kufanyia jambo lisilo la kawaida.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukishaokoka, ukishampokea Kristo, mfumo wa maisha yako unabadilika.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mfumo wa maisha yako unafanyaje?
Unabadilika.
Unabadilika. Yaani ili ubarikiwe, ili uinuliwe, inabidi kuinua madhabahu ya nani?
Ya Amen.
Madhabahu ya Mungu. Wengi wanasema nilipokuwa sijaokoka nilikuwa na visenti, nilikuwa napata hela, mambo yangu ilikuwa mazuri. Lakini baada tu ya kuokoka nimeona roho ya umaskini inanitawala. Haujui ya kwamba kabla hujaokoka mfumo wa maisha yako ulikuwa tofauti. Kuna mamlaka ulikuwa unaitumikia. Haleluya.
Amen.
Kuna mamlaka ulikuwa unaitumikia.
Amen.
Ulikuwa ukipata fedha unaenda kulewa. Ukipata fedha unaenda kufanya mambo kadha wa kadha ambayo inamuinua shetani.
Yes.
Inainua madhabahu ya shetani. Ndio maana shetani alikuwa anaachilia visenti ili uendelee kuharibikiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ulipookoka ina maana mfumo huu umeharibika.
Amen.
Inabidi uanze kutumikia mfumo mwingine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Na mfumo huu ni upi?
Yes.
Ni mfumo wa kumtumikia Bwana na mali zetu.
Zangu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Zamani ulimtumikia shetani na mali zako.
Yes.
Unapolewa unamtumikia shetani na mali zako.
Kweli.
Unapoenda kuzini unamtumikia shetani na mali zako.
Kweli, kweli.
Unapoenda kufanya mambo kadha wa kadha, unajua unamtumikia shetani na mali zako. Ndio maana alikuwa anaachilia visenti, hata visenti vyenyewe ulikuwa huwezi kufanya mambo ya maana.
Ndio. Ndio. Kweli. Kweli. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulikuwa huwezi kufanya mambo ya nini? Ya maana.
Maana.
Ndio.
Yaani katika dunia 100,000 ni sawa na 10,000.
Yes. Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
100,000 ni sawa na nini? Na shilingi 10,000. Kwa hiyo ukipata 100,000 ni kama ni sawa na upepo. Unazipata zinakwisha hapo hapo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini kwa Yesu Kristo, ukiwa ndani ya Kristo, ndani 10,000 ni sawa na 100,000.
Yes. Ndio.
Amen.
100,000 ni sawa na milioni 1.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Utakuja kuona mtu mwenye mshahara wa 100,000 anajenga, mtu wa mshahara wa 100,000 ana biashara, anaendelea na maisha yake.
Yes. Ndio.
Lakini mtu wa milioni hana kitu.
Hana kitu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sema amina nzuri.
Amen.
Sema nataka roho ya Nehemia.
Nataka roho ya Nehemia.
Sema nataka roho ya Nehemia.
Nataka roho ya Nehemia.
Haleluya. Ni lazima unapoona mambo yanaharibika,
Amen.
Ndio.
lazima ulale chini useme nitafute jambo la kufanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia nikwambie.
Yes.
Ukisoma kile kitabu cha Yohana sura yake ya 3 mstari wake wa 16, naomba tusome kwa haraka sana mstari huo. Tusome kwa haraka sana wapendwa.
Yohana sura ya 3 mstari wa 9.
Mstari wa 16.
Mstari wa 16 Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Ndiyo. Kwa maana jinsi hii Mungu alifanyeje?
Aliupenda ulimwengu.
Alifanyeje?
Aliupenda ulimwengu.
Aliupenda ulimwengu.
Yes.
Ndiyo.
Ndio.
Tuendelee mtumishi wa Bwana.
Hata akamtoa mwanawe pekee,
Hata akamtoa mwanae wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
bali awe na uzima wa milele.
bali awe na uzima wa milele. Haleluya.
Amen.
Amen.
Swala la kutoa alikuanza kwa sisi hapa hema ya makimbilio.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hapa alikuanzishwa na baba yetu askofu wetu na Askofu Adam, hapana.
Amen.
Ndio.
Wala alikuanzishwa na mitume na manabii.
Ndio.
Swala la kutoa lilianzishwa na Mungu mwenyewe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo ambalo limeanzishwa na Mungu mwenyewe, unaanzaje kulikataa?
Amen.
Oh my God.
Haleluya.
Amen.
Jambo ambalo limeanzishwa na Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi, wewe unaanzaje kukataa mfumo huu?
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Asema kama jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu, hakuishia tu kupenda, alifikia kwenye kiwango cha kutoa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Akafikia kiwango cha kufanyeje?
Cha kutoa
Cha kutoa, ili kila mwamini asifanyeje?
asipotee,
Asipotee, ili awe na nini?
Yes.
uzima wa milele.
Na uzima wa milele. Watu wengi wanampenda Mungu mdomoni tu, lakini moyoni mwao hawamtaki kabisa.
Sema amina nzuri.
Amen.
Kama kweli kweli kabisa unampenda Mungu, unamtaka Mungu, unasema huyu ni baba yangu, huyu ni kiongozi wangu, huyu ni mchungaji wangu, yeye ndiye atakayeniokoa katika siku ya taabu, inabidi mupende. Haleluya. Na kumpenda.
Amen.